Ambazo Mungu alikwisha tuwekea tanzia mwanzo. Haleluya. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, atakueleza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Atakufundisha mapenzi ya Mungu. Utakapofanya ama utakapokuwa unaenda kuchukua hatua isiyo sawa, Roho wa Mungu, sauti ya ndani, haleluya, sauti ya ndani, thibitisho la ndani litakurekebisha, manake anajua anachokitaka Mungu. Lakini tukienenda katika kusema wokovu ni matendo, ya kwamba matendo mema, basi kila mtu ameanguka. Safari hii hakuna mtu anayetoboa. Haleluya. Manake katika matendo hauwezi. Hata yule anayesema matendo amelemewa. Haleluya. Wana wa Israeli licha ya kupewa amri 10 za Mungu, bado walienda wakizivunja. Haleluya. Ndio maana neema ikakuja. Regardless of how God fought so hard to save Israel, hata akajaribu, wacha basi wazuiliwe kwa sherehe, watakapoyasoma watakaa mbali nayo. Walipozisoma ndipo walizama ndani. Haleluya. Hata wakati Musa ameendea, wanatarajia wanaletewa kitu kingine, ndio hao na miungu yao wanapiga pati, wanasemanga wanapiga pati. Haleluya. Wanapati katika kuabudu. Lakini sisi tuliobatizwa katika Roho Mtakatifu, tuliobatizwa ubatizo wa Yesu Kristo, hatukubatizwa kutokana na kazi njema tulilolifanya. Tulibatizwa kwa neema ya Mungu. Haleluya. Tulilipokea lile ubatizo kwa neema ya Mungu, hatukulifanyia kazi. Haleluya. Ni kazi gani tulilolifanya? Kristo mwenyewe alijitolea. Mungu alishusha mwanawe wa kipekee, Baba kuchukua mwili, alikubali. Haleluya. Mateso makubwa ambayo Yesu aliwahi pitia ni kukaa kama wewe na mimi. Haleluya. Kukubali tu kukaa kama wewe na mimi. Hapo ndiye alipitia yote. Because asingelikubali kukaa kama mimi na wewe, hata wale mafarisayo wa kumkejeli hawangempata. Hawangemuona. Wale wa kumtemea mate na kumpiga kofi na kumweka miba kwa kichwa hawangemuona. Lakini alikubali hiyo mateso, akakubali kudhaikiwa ili mimi nipate wokovu nilio nayo siku ya leo. Haleluya. Nipate kufanyika mwana katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Sikulilipia chochote, sikulilipia. Ingesemekana basi tufunge, wengine hatungefunga. Haleluya. Tungesema tuna ulcers. Haleluya. Hatungetoboa hata kupata hiyo safari ya wokovu, hatungestahili. Haleluya. Wengi tungeambiwa tuombe, wengine tungepiga miayo zaidi ya mara 10 kwa sekunde moja. Haleluya. Lakini yote Kristo alikubali ili mimi nipewe. Na akasema aniaminie ameokolewa. Haleluya. Kitu tulichoachiwa ni kumwamini Kristo, kuamini Injili, kuamini sauti ya watumishi wake kutoka katika andiko lake. Sauti ya watumishi wake kutoka katika andiko. Basi akafufuka pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ni habari njema, tumeketishwa pamoja na Kristo. Haleluya. Tumeketishwa pamoja na Kristo. Wewe unajiona umekaa peke yako, lakini Kristo amekuketisha katika safu za rohoni. Haleluya. Unakaa na Baba huko mbinguni, ni mambo ya kiroho. Haleluya. Tuko pale, tumeketishwa katika mkono wa kiume Mungu Baba, mamlaka, falme yake, tunayo nguvu zake, ametupa nguvu, uwezo na roho ya ushindi inatawala ndani yetu. Manake alituketisha sisi tuliomwamini, alituhamisha sisi tuliomwamini. Haleluya. Ukitembea tembea katika ujasiri. Haleluya. Saa zingine ukifika mahali waambie Yesu amekuja. Haleluya. Unafika katika ujasiri, umemwambia habari ya ndugu, habari ya dada, Yesu amewasili. Haleluya. Ako ndani mwako. Oh. Ndugu Joshua anakuja na mimi naona Joshua, kumbe Yesu amekuja. Haleluya. Amembeba Kristo. Amebeba Baba ndani yake. Manake amemwamini. Alikubali kuzama katika injili yake. Alikubali kuzama katika mateso yake, ufufuo wote akafufuka, Kristo akafufuka pamoja, ameketi pamoja. Basi mahala popote unamuona muamini, Kristo yu pale. Haleluya. Sianze kutapatapa ukimtafuta.
Sikia ako Kawangware ama ako Kangemi, unavuka mto mbio, umemwacha hapa. Haleluya. Tumeitwa katika roho moja. Imagine wote tumekaa tuna roho moja tu anayetawala ambaye ni Yesu Kristo. Tuwezi anza kusema hii Yesu 1, 2, 3, 4, 5 ni mmoja, lakini amemanage kukaa ndani mwetu sisi wote. Haleluya. Jambo lililo la furaha. Yeah. Nimefundisha ubatizo sehemu ya kwanza na nimeimprove Kiswahili, si ndio? Nimeimprove Kiswahili. Good. Yeah. Wagalatia 3:27. Yeah, I will manage to finish this. Wagalatia 3:27.
Galatia 3 mstari wa 27
Tamani siku zote Biblia ikifunuliwa, funua pia na yako, fuatilia na msomaji wetu. Sawa? Wagalatia soma sasa.
anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Haleluya. Kuna andiko lolote linasema nyinyi nyote mliobatizwa kwa Yohana kwa maji mmemvaa Yohana? Ina umuhimu gani? Ikiwa nimebatizwa katika Kristo, nimemvaa Kristo. Ninapotembea ni Kristo anayetembea. Haleluya. Ninapoketi ni Kristo ameketi mahala pale. Ninawakilisha falme ya mbinguni. Manake Kristo yu ndani yangu, ni ndani yake. Tumefanyika kitu kimoja. Aliye wa Bwana amefanyika roho moja pamoja naye. Haleluya. Yeah? Biblia inajisafisha yenyewe, inajitafsiri yenyewe. Ikiwa tumebatizwa kwa Kristo, tumemvaa Kristo. Huwezi ukavalishwa hii na wewe uchomokee pale umevaa kingine. Haleluya. Ndugu yangu Joshua ametoka nyumbani na tai ya black. It cannot change to be green. It is black. Black. Hata saa hii akitoweka hapa tunaanza kusema alikuwa na tai ya black. Sasa tuletewe kwanza wale wote wenye tai ya black. Tuanzie pale. Haleluya. Yeah, tutampata virahisi. Tumebatizwa katika Kristo, basi utukufu tuliovaa, utu wetu wa ndani ni Kristo, sio kitu kingine. Tulibatizwa kwa katika muunganiko au umoja na Kristo. Batizwa katika muunganiko au umoja na Kristo, ambapo tumesoma pale nyuma ya kwamba tumebatizwa katika mauti yake na tukafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Wakorintho wa kwanza 12:13. Korintho wa kwanza 12:13. 1 Corinthians 12:13.
Korintho wa kwanza 12 mstari wa 13 sema, kwa maana katika Roho mmoja
Yeah. Ndio. Kwa maana katika roho moja
sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja. Haleluya.
kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, sisi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Yeah. Haleluya. Ubatizo wa Kristo, kanisa la waumini wa Yesu Kristo, watakatifu wateule, watu waliotengwa ni kwa ajili ya kusudi maalum ya kumhubiri Kristo. Wana utambulisho moja ambayo ni Kristo Yesu. Haleluya. Hawatenganishwi na yeye. Ikiwa ubatizo huo leo hii wa Roho Mtakatifu imenifanya ni ndugu pamoja na mtumishi wa Mungu Matthew, ni ndugu pamoja na dadangu Margaret, ni ndugu pamoja na Rebecca, ni ndugu pamoja na Joshua. Kinachotufanya kuwa ndugu, haleluya, ni ule ubatizo wa Kristo. Tumeunganishwa katika roho moja ambayo ni Roho wa Mungu.
Lakini kama ni maji, haleluya. Kama ni maji, manake roho hajahusika. Rebeka atachupuka tu kama Rebeka, nichupuke kama mimi, Matthew kama yeye, Joshua kama yeye. Manake hakuna roho anayetushikanisha. Maji ya kawaida hii haiwezi katushikanisha. Haleluya. Haiwezi. Haiwezi na haiwezi. Na kuna siku itaweza. Manake lilipofichwa na manabii wa nyakati zile, Yohana akatuhakikishia ya kwamba itafunuliwa. Haijafichika tena leo hii, manake Kristo alikisha kuja. Na basi Yohana akasema, mimi ninatekeleza haya, ninabatiza kwa maji, ishara ya toba. Haleluya. Ajaye nyuma yangu, ambaye hata kamba za viatu vyake sistahili kuzitoa, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kanisa la leo linachanganyikiwa wapi? Soma maandiko, weka full stop, endeleza. Ikiwa yeye alisema mimi nimefanya hiki, ajaye alishakuja. Haleluya. Hatuishi tena katika ile ubatizo. Yohana anasema kuwa inabidi mimi nishuke, yeye afanye nini? Aongezeke. Lakini watu wako wanaongeza hii na wanaongeza hii, wanaongeza hii, wanaongeza. Haleluya. Wanapima Yesu na Yohana. Haleluya. Wanaweka hivi. No, it can't work. Tufanye tu kile alituambia. Safari yangu. No wonder, saa zingine najiulizaga, no wonder aliposikia ameshikwa hata kwenda kumtoa. Ama aende kumtembelea. Haleluya. Manake inabidi hiyo kazi yake hiyo ishuke. Haleluya. Yesu apande kitu kingine kipya. Lakini manake sisi leo tunamhubiri Kristo. Ikiwa utasikia nilikuwa kazini sijui nini kafanyika nikawekwa pale, utakuja manake unajua tunastahili kuhubiri. Haleluya. Lakini Yohana mwenyewe alisema inabidi ashuke. Iandikawa Yesu angemuendea, angerudi kuhubiri maji tena. Haribu kila kitu. Sawa. Wakolosai 2:12 hadi 13. Wakolosai 2:12 hadi 13.
Wakolosai 2 kuanzia mstari wa 12. Inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Tukazikwa pamoja naye katika ubatizo,
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
katika huo tukafufuliwa pamoja naye
kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
kwa kuamini nguvu za Mungu zilizofufua. Endelea.
Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote.
Haleluya. Alitufanya hai akisha tusamee makosa yote. Haleluya. Hakuna kile kilibaki. Hakuna kile kilibaki. Haleluya. Ya kwamba hii ninawacha, utakapojua kufunga siku 40 nitaondoa. Hakuna kile kilibaki. Haleluya. Alitusamee makosa yote, iwe ni ya kesho, madhara ya dhambi Kristo alilipa. Haleluya. Unaishi, utajifanya umepata hii na hii, lakini hata utakapojipata umejikua katika safari ya wokovu, mtazame nani? Kristo. Paulo anasema, enyi watoto wangu ninawaandikieni ili msije mkalitenda dhambi, lakini ikiwa mtalitenda, mnaye mtu anayewaombea jina lake Kristo. Haleluya. Natuombea. Haleluya. Enzi ya kwenda mitini iliisha. Haleluya. Tazame Kristo siku zote. Paulo anapoona Yesu ametundikwa tu pale. Kumbe no, not Paulo, alikuwa Petro. Ni kama Petro pia alikuwa anangojea mfalme yule wa vita. Ni kama alikuwa pale lakini baada ya kuwa na because alipoona tu jamaa amesulubiwa, amekufa, wamezika yeye. Akasema I'm going fishing. Haleluya. Hii mambo imeisha. Kama huyu ndio tulitarajia tuokoe, wameweka pale. Mimi naenda kuvua samaki. Haleluya.
Naenda kuvua, I'm going fishing. No. Sisi tunamtazama Kristo. Regardless of the situation, we shall focus unto Christ. Tutamtazama siku zote. Mkazikwa pamoja naye katika Kristo, katika ubatizo ambalo ni mauti yake, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu iliyomfufua katika wafu. Yesu alifufuliwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ndizo zilizomfufua. Siku zote walimu wamesimama, mtumishi wa Matthew amerudia wakati mwingi, hata katika darasa lake amerudia mara sio moja ya kwamba Kristo alifufuliwa kwa nguvu. Yesu alikufa both physically and spiritually. Hallelujah. Ndio posa nguvu za Mungu zikamuondoa katika ile mauti. Alifufuliwa kutoka katika ile mauti na nguvu za Mungu. Si ati alikufa mwili na roho ilibaki, alikufa both, na ndiposa akafufuka. Haleluya. Ili tupate picha sawa ya kwamba sasa ijapo tutakufa mwili, lakini roho zetu zitaishi. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kuwasamehe makosa yenu. Haleluya. Mwanadamu yeyote asiyemwamini Kristo, roho hiyo haiko hai. Haleluya. Manake akifa katika ile hali, mwili ukiondoka katika ile hali, mtu huo amepotea. Roho, haleluya, roho yake imepotea. Unaweza kuwa unatembea leo hii hujamwamini Kristo, lakini kutokuamini Kristo kwako, wewe unatembea tu, lakini rohoni, your spirit, roho yako imekufa. Haleluya. Halipo, liko katika giza kile kinene. Haleluya. Mpaka wakati unamwamini Kristo, ndiposa unapokea lile nuru, nuru yake Kristo, nuru kile ambacho Musa analizungumzia katika Mwanzo. Haleluya. Hilo ndilo nuru. Yohana anakuja kuifunua ya kwamba ile nuru, nuru itoao giza. Haleluya. Hiyo nuru tunapolipokea, basi giza inatoweka. Haleluya. Unapata uzima. Ikiwa ulikuwa umekufa katika roho sababu ya giza, sababu ya dhambi za ulimwengu, dhambi zile, makosa, ukimchukua Kristo, anachukua, anaondoa mauti, anakutwika uzima wake. Haleluya. Haleluya. Andika kama unaandika chini ya Wakolosai 2:12-13. Hii ni sawa na Warumi 6:4. Geuka Warumi 6:4, tutatusomea tu tukienda. Hii ni sawa na Warumi 6:4. Hebu soma Warumi 6:4. Because zinazungumza, I think, the same thing if I'm not wrong.
Warumi 6 mstari wa 4 anasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Hallelujah. Tuenende katika upya uzima. There's no need usiandike hiyo. Nataka uandike hii next. Wakolosai 2:12-13 inasema sawa na Warumi 6:4. Ukiwa unaandika, andika hii. Kwa kuwa ubatizo pia unaongelea kuoshwa. Kwa kuwa ubatizo pia unaongelea kuoshwa, in bracket washing, unazungumzia kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ubatizo pia unaongelea kuoshwa, yani washing in bracket, unazungumzia kazi ya Roho Mtakatifu. Kuwa mwamini yeyote katika Agano Jipya, this thing should be sina shaka. Kwa kuwa ubatizo pia unaongelea kuoshwa, washing in bracket, ukiwa unaandika, Unazungumzia kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu. Sina shaka kuwa mwamini yeyote katika Agano Jipya anaweza kudhania maji huosha dhambi ama kuondolea mbali dhambi. Yeah. Something is not going wrong. Well, somewhere kuna kitu. Kwa kuwa ubatizo pia unaongelea kuoshwa, yani washing, unazungumzia kazi ya Roho Mtakatifu. Sina shaka kuwa mwamini yeyote katika Agano Jipya anaweza kudhania maji huosha dhambi ama huondoa mbali dhambi. Huu ni upuzi. Huu ni upuzi. Vivuli na alama. Huu ni upuzi. Vivuli na alama za Agano la Kale ama andiko takatifu vilikuwa lugha ya picha juu ya uhalisia wa kazi ya Kristo. Vivuli na alama za Agano la Kale, maandiko matakatifu, vilikuwa lugha ya picha juu ya uhalisia wa kazi ya Kristo. Na tujue hii, Roho Mtakatifu anabatiza, anatuosha sisi. Anabatiza stroke anatuosha sisi. Nisomewe Tito 3:4-6. Tito 3:4-6. Titus.